Katika jitihada za kuhakikisha elimu inakwenda mbele ndani ya kata ya Msasani na kuhakikisha mazingira ya shule za Msasani zinakuwa bora zaidi, wiki hii mapema wiki hii diwani wa kata Msasani Lucas Negesti ameweza kupokea msaada wa bati 300 kwa ajili ya kuwezeka katika shule mbalimbali za kata Msasani, lakini pia bati hizi zitatumika kwa matumizi mengine ndani ya kata Msasani katika kuhakikisha huduma za jamii zinakwenda vizuri. Hebu tuungane moja kwa moja na diwani wa Msasani aelezee kuhusiana na msaada huu na mpango wake kwa elimu ya kata ya Msasani.
Kwa majina naitwa Luka Negesti, ni diwani wa kata Msasani. Leo tuko hapo Msasani shule ya msingi kwa ajili ya kupokea msaada wa mabati 300. Msaada huo umetolewa na taasisi ya Karimjee Jivanjee Foundation. Tunashukuru sana, ni wadau wetu, ni wakazi wetu wa kata Msasani, wana moyo wa kujitolea sana kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya elimu katika kata hii. Na baada ya kujionea hali halisi ya madarasa yetu na sehemu zingine, wameamua kujitolea kutupa haya mabati 300. Kusema kweli haya mabati ni mchango mkubwa sana kwetu. Sisi ofisi ya diwani tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kutimiza lengo mojawapo ambayo ilipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 na 25. Na lengo hili ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya elimu katika shule zote za kata ya Msasani kama ilani inavyotuongoza. Na ili shule hizi ziweze kuwa na viwango vya juu zaidi na wahitimu wa shule hizo pia waweze kuwa na maarifa zaidi, wawe wananchi wenye mchango mkubwa kwenye taifa hili na tija pia kwa jamii inayowazunguka. Tunaamini kabisa kwamba mabati haya yatakuwa msaada mkubwa sana katika kuunga juhudi za serikali yetu ya kuleta elimu bora katika kata hii. Kwa bahati mbaya shule zetu zipo kwenye kata nyeti, kata ambayo watu wengi wanahisi kwamba mambo yote ni shwari, lakini uhalisia ni kwamba katika shule hizi hali sio nzuri sana. Ingawa serikali yetu inajitahidi sana kujenga madarasa mapya, lakini bado kuna madarasa ya zamani yanahitaji kukarabatiwa. Madarasa mengine yanahitaji ceiling board, mengine yanahitaji umeme, kuna masuala ya sakafu. Kwa hiyo wadau hao wamejitolea kwa ajili ya mabati. Tunaomba pia kama kuna wadau wengine watakuwa wameguswa, tunaomba pia wajitolee kwa moyo mmoja ili tuweze kuchangia elimu ya kata yetu na taifa yetu kwa ujumla, na pia tumsaidie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo kwenye kata ya Msasani, lakini kwenye taifa kwa ujumla. Mabati hayo yatapangiwa kazi mbalimbali, tukianzia na vyumba vya madarasa katika shule mbalimbali ambayo sasa hivi madarasa hayo yanapitia changamoto ya maji kuvuja kipindi cha mvua. Tunashukuru sana wadau hao wa Karimjee na Jivanjee Foundation kwa kuiga mfano ya wadau hao. Wanaomba wadau wengine pia wajitokeze, waunge juhudi, watoe kwa moyo mmoja ili tuweze kumsaidia rais wetu katika kuboresha hali ya elimu kwenye taifa letu.